Sasa ukiangalia haya yote unayoyaona mabaka mabaka haya ni matundu ya risasi ambazo zote zilielekezwa kwangu. Nilikuwa nimekaa hapo. Sasa kwenye huu mlango wa mbele, mlango nilipokuwa nimekaa, ukihesabu moja baada ya jingine yako 22. Walipiga risasi 22 kwenye huu mlango. Sijui walipiga ngapi dirishani, kwa sababu dirisha lilikuwa limefungwa, lakini lilivunjwa kabisa. Kwa hiyo hatujui za dirishani zilikuwa ngapi. Za mlango wa nyuma ukizihesabu
Una maisha mengi mzee,
ziko tano, zingine zilipigwa huku, unaona.
yaani Mungu bado anakuhitaji.
Za mlango huu ziko 6, 22, 6. Hapa iko moja, upande ule ziko 7 nafikiri,
Kwenye stelingi na kule kuna zingine
na kwenye usukani vile vile, na nyingine leo tumegundua walipiga mpaka tanki la mafuta.
tenki ya mafuta.
Kwa hiyo zile ambazo tunaweza tukazihesabu kwa sababu matundu yake yanaonekana zilipigwa 33, ambazo zilivunja vioo hizo hatujui idadi yake. Na katika hizi zilizopigwa kwangu 16 zilinipata. Ndio maana ya yote haya, na mengine yako kila mahali.
Mungu akupe maisha mengi.
Sasa mlishanipa pole sana, nilitaka mje muone ilivyokuwa. Naona eh? Ukiangalia haya mabaka haya, majeraha haya na mengine yako, nikivua nguo hapa wengine wote mtakimbia, kwa sababu ni makovu amina, ni makovu mengi sana, na mnaona mguu wangu ulivyo.
Lakini wanafanya kazi zao. Ah, hiyo utatuweza.
Sasa zilitokana na risasi zilizoingia kwenye hii gari. Lakini kitu muhimu kabisa ni kwamba Mungu wetu ni mkubwa. Niko hapa pamoja na yote haya, lakini bado tuko pamoja, au sio? Tuko pamoja. Ni utenkeanga, lakini tuko pamoja, iko sawa sawa.
People's power.
Watanzania wamesema hivi, Watanzania wenzenu wamesema hivi, hii gari hii kama ilivyo ipelekwe makumbusho, ipelekwe makumbusho ya taifa, ili wajukuu zetu watakaokuja baada ya sisi tumeshatangulia mbele ya haki waje wajifunze kwamba hii nchi ilipita kipindi kigumu sana,
Dunia nyingine sasa nitoke na nyuma.
Iweke mahambe hapo.
na mfano wake ni huu. Sawa sawa, unanifahamu eh?
Iweke
Kwa nini tusijenge Mahambe kama inawezekana? Si kwetu eh?
iweke mahambe hapo. Iweke mahambe hapo.
Tutayaweka sawa, lakini wazo ni hilo kwamba hii gari hii iwe ni sehemu ya kufundishia watu, unanifahamu?
Nyumbani.
Sasa kwa hiyo itapelekwa kwenye makumbusho.
Ina kama mahambe hii.
Tutaamua muda utakapofika, sawa?
Huko wataipoteza ikae huku huku.
Hawataipoteza gwarebi eh? Gwarebi sasa oh. Eh? Mapolisi wameitunza kwa sababu walikuwa wanajua gwarebi wekenge. Sasa mpango uliopo ni kwamba Sasa kuna mchango unaendelea wa kuhakikisha kwamba ninapata gari ya kazi ili hii iende wapi? Iende Makumbusho, sawa? Sasa kwa vile nyie ni watu wa kwetu, lazima niwaombe na nyie muweke baraka zenu, sawa sawa? Kila mmoja aweke baraka, aweke mkono wake ili tupate gari ya kazi hii iende Makumbusho, waje wajifunzie watoto wetu na wajukuu zetu baadaye, sawa? Sasa mchango umeanza tangu jana ilipotoka tu, na mimi naomba niwapatie namba. Kama una sumuni utupie na wewe, sawa? Kama una jero weka, kama una buku weka, kama una nyingi nyingi weka kiasi unachoweza, sawa? Weka baraka, uweke baraka yako, sawa? Ili tupate gari ya kazi. Si mnafahamu mimi ni mtu wa kazi? Mimi natafuta gari ya anasa, natafuta gari ya kazi, sio? Basi mweke, kila mmoja aweke baraka yake, tupate gari ya kazi, tufanye kazi, sawa? Sasa namba kama una nani, una M-Pesa au Tigo Pesa, ni wapeni namba, sawa? Tuanze na M-Pesa. Namba yangu ya M-Pesa